Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Hiki kisa ninachotaka kukileta kwenu, niseme mwalimu wangu ni muhadith, kwa lugha nitakayoisema atanielewa. Ana lam aqif alaiha, nimekisikia kwa mashehe mbalimbali zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Alisimama siku moja anaisikiliza kesi, akaona vijana wawili wanakuja wamemshika sawasawa, wanamburuza baba mmoja kikongwe. Jambo hilo hakulifurahia Umar, hakulifurahia Umar. Akawaambia vijana, nyie muna nini? Kwa nini mnamburuza mtu mzima kama huyu? Wale vijana wakasema, innahu qatala abana, tunamleta mbele ya mahakama yako, tunamleta mbele ya mahakama yako, huyu baba amemuua baba yetu. Umar ibn al-Khattab akamgeukia yule baba akamuuliza, kweli umemuua baba yao? Akasema, naam, nimemuua. Ameingia shambani mwangu, nikampa onyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikampiga jiwe kichwani, akaanguka akafa. Umar akasema, idhan alqisas, alqisas, lazima uwawe, lazima uwawe. Yule baba akalia. Umar akamuuliza, kipi kinachokuliza? Akasema, mimi ninaishi mashambani, nimewaacha wanangu kama vifaranga na kuja mjini kutafuta ili niwapelekee chakula. Nina wake na nina dhamana za watu nimekabidhiwa, niruhusu nijidhamini, niende niwapelekee chakula kitakachowatosha angalau wiki mbili tatu, na dhamana za watu nizikabidhi kwa wenyewe. Omar akamwambia hapana, lakini kuna njia moja ambayo nitakusaidia. Vijana mwaweza mkamsamehe huyu mzee? Wakasema hatuwezi, hatuwezi. Akawageukia masahaba waliokuwepo pale, akawaambia, nani atakayemdhamini huyu mzee? Fasakatu jamia, wote wakakaa kimya. Akasema, Nani atakaye mdhamini huyu mzee? Akasimama Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu akasema, mimi ya Amira al-Mu'minin namdhamini huyu mzee, namdhamini huyu mzee. Aba Dharr anamdhamini yule mzee, halijui jina lake, hajui anapokaa, hajui atakapompata, na iwapo asipopatikana baada ya siku tatu anakatwa kichwa. Aba Dharr, namdhamini, namdhamini. Umar ibn al-Khattab akamwambia, lakini unafahamu uzito wa dhamana ambayo umeibeba? Akasema naam, namdhamini. Akaondoka yule baba. Siku ya tatu akaita muhitaji, as-salatu jamia, as-salatu jamia. Watu wa Madina wakajua kuna jambo, wote wakaondoka wakenda eneo lile. Umar ibn al-Khattab tayari amekwisha fika. Aba Dharr al-Ghifari naye akafika. Watoto wawili wa yule baba nao wakafika. Jua linaupa mgongo mji wa Madina, jua linaupa mgongo mji wa Madina. Ya Allah, ya Allah, ya Allah! Sote tunamjua Omar biadlihi wa shajaatihi, tunamjua Omar kwa uadilifu wake na ushujaa wake. Anamtazama Aba Dharr, anamtazama Aba Dharr, sio jicho tena la kumchekea, halina tabasamu. Masahaba wanalia, masahaba wanakumbuka Aba Dharr alivyokuwa akiishi na mtume wa umma sallallahu alayhi wasallam. Aba Dharr, simama. Anasimama Aba Dharr. Watu wa Madina wanatazama, wanaona farasi inakuja mbio, inakuja mbio. Ilipofika pale, yule baba akaruka toka juu ya farasi, akaruka toka juu ya farasi haraka sana, akaenda kwa Omar akamwambia, ewe kiongozi wa Waislamu, tayari nimekuja na nipo tayari kunyang'anywa kichwa changu. Ya Allah! Watu wakatoa takbir, wakamkabir Allah, wakamtukuza Allah. Omar akamwambia, wewe kitu gani kimekuleta hapa na ungebaki huko milimani tusingekupata aflan? Kwa nini umekuja? Akasema, nimekuja si kwa ajili yako, ma alayya bi Umar wama alayya binnas, mi sikuogopi wewe wala siwaogopi watu, lakini namuogopa Mwenyezi Mungu, ninamuogopa Allah, na isije ikasemwa ya kwamba ahadi imetoweka kwa watu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isije ikasemwa kwamba ahadi imetoweka. Ya Allah, ya Allah, natamani huyo bwana angekuwepo akaona ni namna gani watu wanadanganywa hali ya kuwa wana akili. Nami ninasema, nilikuwa nina habari kwamba kuna watu wana njaa, Nilikuwa na habari kuna watu wanaahidiwa na wanadanganya, lakini Ramadhani iliyokwisha imenifanya niupe moyo wangu yakini wa kujua kama kweli watu wanadanganya. Billah, watu wa Mwenyezi Mungu, mwelekeeni Mwenyezi Mungu kwa nyakati zenu tofauti, mkiwa nyie na wake zenu na watoto zenu, mwambieni Mwenyezi Mungu, tutakosea kwa mengine, lakini ahadi tutakazoahidi tutazitimiza. Ramadhani iliyokwisha, Ramadhani iliyokwisha, pale nilipokutwa na mtihani mimi na mke wangu, na mitihani imewakuta wengi, nikakaa siku 3 ninafuturu uji, daku maji. Wallahi, mke wangu yupo hapa ananisikiliza vizuri, ana mtoto mdogo, maziwa yamekata. Nikasema kuna watu wamekabidhiwa kitabu ni maulama, wapo nje Uganda, pengine Kenya, wengine wapo Somalia, ndio marafiki. Nikainua simu nikawaambia, wakanijibu, Sheikh, mpaka kesho saa 3 asubuhi pesa itakuwa imekufikia. Nilichukua siku zingine 3 nafuturu uji, daku yangu maji. Ukipiga simu haipokewi, ukiandika ujumbe anasoma haujibiwi. Haya yasitokei Tanga, yasitokei kwa watu wa Tanga. Kama Tanga hamjijui, nakwambieni ukweli, wallahi steti zote nimetembelea, Tanga mnaheshimiwa. Hakuna steti niliyoitembelea, iwe Utah, Arizona, Los Angeles, Las Vegas, New York, Washington, ila ninamkuta mtu silsila yake amesoma Qur'ani toka migongoni mwa babu zenu na baba zenu. Tekelezeni ahadi, na hii ndiyo sifa yenu. Mnapoahidi timizeni. Kisha vipenzi vyangu, ninakombe, sote ni wakosaji kwa muda huu ambao nyuso zenu zinaonyesha nuru ya imani na msikiti wenu unanukia yasmin na waridi. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
Hii ni Mtoro TV.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja.
Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.